Msikie sera za CCM. Karibu kakaangu.
Na mpinzani, mheshimiwa na mpinzani, oh, nimesema tuna mpinzani, CCM tuna mpinzani, Rais Magufuli ana mpinzani. CCM tangu utotoni mimi naipenda, CCM tangu utotoni mimi naipenda, nimezaliwa nimeikuta madarakani, tuna viongozi.
Leo nitasema nafikiri kidogo sana. Nilisema mengi nilipokuja kufanya uzinduzi Ruvu, nilivyojipanga kwenda kumaliza matatizo yetu. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, afisa wa chama, kwanza niendelee kukuthibitishia kwamba niko nyumbani, lakini kwa sababu ya kuwa nyumbani nakuambie kwamba najua nyumbani kuna matatizo gani, na hii ni moja ya sababu ya msingi iliyonifanya nichukue fomu na kujaribu kugombea ubunge, na Mwenyezi Mungu amenipa hilo jukumu, na niwaahidi na nakuahidi wewe afisa wa chama, na kwenda kutekeleza jambo hili kwa nguvu zangu zote, na Mungu atanijalia. Nafahamu Ruvu tunalo tatizo kubwa la barabara. Barabara zetu za ndani sio nzuri na sio rafiki, na barabara hizi nazifahamu tangu nasoma darasa la kwanza. Kwa hiyo shida ya barabara naijua, na moja ya kitu ambacho kinachelewesha kilimo cha Ruvu kunoga ni barabara hii kutokuwa rafiki. Mali nyingi zinazovunwa katika eneo letu la bonde la Ruvu linakosa fursa ya kufika masokoni kwa wakati. Nafahamu kuna kipindi cha masika bamia linatoka kwa trekta hapa mpaka Mpela ndio kapande tena kwenye chombo kingine. Najua hili sihitaji kuambiwa na mtu, najua na nina hasira nalo, lakini nafahamu lipo tatizo kubwa sana ambalo limeondoa asili ya bonde la Ruvu linalowapelekea wakazi na wananchi wa bonde zima la Ruvu kuishi maisha ya wasiwasi juu ya kilimo chao, na hili si lingine, ni tatizo kubwa la migogoro ya wakulima na wafugaji. Najua, lakini nafahamu bado kuna changamoto nyingi kwenye sekta mbalimbali za utoaji wa huduma. Kwenye sekta ya afya, utoaji wa huduma yake haujawa rafiki sana. Bado wazazi wetu, wazee wetu, pamoja na sera ya Chama cha Mapinduzi kusema huduma hizi kwao ni bure kwa watoto na wazee, lakini huduma hiyo bado ni changamoto, najua. Lakini pia nafahamu upo mgogoro mkubwa ambao bado unaonekana baadhi ya vijiji kukosa zahanati, najua, na ni changamoto ambayo nina hakika ikipatiwa majibu inaondoa kabisa fikra na mawazo ya migongano yaliyo ndani ya vichwa vya wazazi wangu. Nitakwenda kuomba Mungu anipe uwezo wa kulimaliza tatizo hili. Lakini najua ipo changamoto kubwa katika kata hii ya kuendelea kuleta mvutano mkubwa wa kimaslahi kiuongozi kwa sababu ya kukosekana kijiji ambacho kimeombwa miaka mingi, kijiji cha Mnazi. Nitakwenda kupoteza nguvu zangu